Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Nadhani wengi mnakumbuka ile Twitter aliyotweet Halima James Mdee, mbunge wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kwamba leo Rais Magufuli amekaribisha Ikulu watu ambao walituhumiwa kwa kubaka watoto wa miaka 6, 7 na 9. Huku ni kunajisi Ikulu. Magufuli kwa matamko yake amezuia watoto wa kike kuendelea na masomo wakipata mimba. Leo wabakaji wa watoto ni mashujaa. Hili jambo ni kulaaniwa kwa nguvu zote. Hii kauli ya Halima Mdee ilikuja dakika chache tu baada ya Babu Seya na mwanae Papii Kocha na watoto wake wengine wa kiume kukaribishwa Ikulu na kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya pale kulikuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na kauli hii ya Halima Mdee. Wengi walionekana kama kutokumunga mkono na kusema kwamba Babu Seya ni watu kama watu wengine, sio mtu wa kwanza kuhukumiwa hiyo kesi, na pia wengine wakaleta maandiko kwenye Biblia kwamba anatakiwa kusamehe, hata Yesu aliwasamehe makahaba na vitu vingine vingi. Kuna bwana mmoja anaitwa Saidi Mithun JR, yeye alikomenti katika zile komenti nyingi, na huyu bwana naye alikomenti akasema, point of correction, hakusema atawatoa unless ulisikiliza TBC wakakupotosha kusudi. Alichosema ataenda kupitia upya hukumu yao, kupitia upya hakumaanisha kuwatoa, msidanganye, labda ilikuwa kupunguza hukumu. Je, sawa? Sasa baada ya huyo bwana kuandika hivyo, kuna mtu mwingine anasema siasa zingine bwana, mbona hukulalamika wakati mgombea wenu alipotoa ahadi ya kuwatoa hao wabakaji? Zote hizi ni komenti za wadau ambao walikuwa wakizielekeza kwa Halima James Mdee. Sasa haina maana kwamba tunarudia story, no. Nataka nikuletee kile ambacho Halima Mdee alijibu kwenye hizi comment. Kwa maana hiyo Halima Mdee bado anaendelea kushikilia msimamo wake kwamba Babu Seya na Papii Kocha ni wabakaji. Ukiangalia vizuri kwenye Twitter ya kwanza kuna sehemu ambayo amesema rais amekaribisha wabakaji Ikulu. Lakini kwenye Twitter ya pili akijibu hizi comment za mabwana wawili, ikiwemo hii ya Chanel Peter, yeye akisema siasa zingine bwana, mbona hukulalamika wakati mgombea wenu alipotoa ahadi ya kuwatoa hao wabakaji? Sasa Halima katika kumjibu huyu bwana Chanel Peter akarudia tena lile neno la ubakaji. Anasema mtatoka mapovu sana vijana wa Lumumba, ukweli utabaki pale pale. Hayo maneno mengine nimeshatolea ufafanuzi hapa, akiwa na maana kwamba ameshatolea ufafanuzi kwenye Twitter yake ya kwanza ambayo nimekuonyesha. Na huwa sirudii jibu mara mbili, litafute utalipata. Na kwa sababu ubakaji ni tabia, mshaurini pia mienendo yao ifuatiliwe kulinda watoto wetu. Ni wazi kwamba Halima Mdee hajaunga mkono swala la Babu Seya na familia yake kukaribishwa Ikulu na kwenda kumuona rais. Lakini wale mabwana walisema wazi kwamba wamekwenda kwa ajili ya kumshukuru rais. Kwamba asante Mheshimiwa Rais, tulikuwa kwenye kifungo cha maisha, lakini sasa hivi tumetoka kwa msamaha wako, ni jambo la kukushukuru na Mungu akubariki. Lakini pia walienda kumuomba waruhusu waendelee kufanya kazi nchini. Na baada ya pale wakasema kwamba wametangaza mapinduzi ya muziki wa dance kwa sababu kuna sehemu ulikuwa unalegea, watakuja kivingine baada ya kupata ruhusa hiyo ya Mheshimiwa Rais kwamba nendeni mkafanye kazi. Kwa Halima Mdee kidogo imekuwa kwake tofauti kabisa, kwamba haungi mkono swala hili la kuwakaribisha watu Ikulu. Ingawaje kuna watu wengi wanatoa komenti zao na maoni yao kila siku, nafuatilia umo kwenye mitandao na kwenye vyanzo vyangu vya habari. Watu wengi wanasema kwamba alichokifanya rais ni kitu cha kawaida mno. Hata ukienda kwenye Biblia wapo waliofanya makosa makubwa tu, hata wabakaji walisamehewa na vitu vingine vingi. Anyway, hivyo ndivyo ambavyo Halima Mdee ameamua kuendelea kuishambulia familia ya Babu Seya. Nini maoni yako kuhusiana na hiki, na kwa nini Halima Mdee anaendelea kukomalia hili swala? Ni msimamo wa kisiasa ama ni hoja ambayo ameona aje nayo sasa hivi? Hakikisha unachangia katika hili. Vile vile hakikisha una subscribe, una like Gilly Bonny Online TV.